Mimi sikuipenda.
Kuipenda.
Sikupenda alichofanya Salamu. Sikupenda of course.
Ulimwambia?
Nimemwambia. Lakini pia sikupenda hata yule dogo aliyekuwa chap kuchukua ile recording. Sikupenda. Ukweli ni kwamba of course Salamu na Harmonize hawasalimiani tangu yuko Wasafi. Kwa labda pale alikuwa anataka tu kujificha zile, ni kwamba sikusalimii, labda ile iwe siri yetu huku nyuma.
Lakini mbele za watu kwenye msiba tusalimiane.
Tusalimiane. Salamu ameshindwa kucontrol nafsi yake kwa sababu huwezi kuniigizia, I'm so real, don't touch my hand. Mimi Harmonize tunasalimiana vizuri, hajawahi kunipita, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Hata kesho hajawahi kunipita, ananisalimia. Na sio kwa sababu sasa hivi nimekuwa mbunge, no. Ananisalimia before. Nakutana naye benki ananisalimia, bosi vipi, shikamoo. Hivyo hatupigi story. Management yake yote mimi naongea nao vizuri, namtania jembe. Kwanza Msukuma namtania mpaka namsomea. Unafahamu? Yule beauty namtania, tunaongea hivyo. Sina mimi sitaki kufuga maadui wapya.
But do you get mad when you see labda Harmonize sababu kuna vijembe anavipiga kwa msanii wako?
No, kawaida anatengeneza biashara yake.
It's business.
Unakasirika nini sasa?
Unaongea sasa hivi na Alikiba. Najua mmekutana.
Namtania sana. Mediocre.
Ulisema hii ni nyimbo ambayo unaipenda, Mediocre.
Nimemwambia nyimbo yake naipenda sana Mediocre. Nikutana naye wapi? Mbeya. Sasa yeye amekaa hivi, namuita, wewe Mediocre. Kwa hiyo kwanza akageuka, wewe ni mbunge lakini mnafiki, toka. Alikiba naongea naye. Lakini mpaka tukutane hivi.
Lakini sio kuongea kwenye simu sijui nini.
Simu sinaga hizo, yani sina story nazo hizo, ila nani meneja wake Aidan napiga naye story sana.
Okay.
Nani meneja wake wa zamani Seven ni mama yangu yani.
Yeah.
Very close yani si ni urafiki wetu na Seven ni ulikuwa hauwezi kuachanishwa na bifu la Diamond na Alikiba. Sababu wanagombana usiku, mimi asubuhi napiga naye story.
Story.
Hivyo usiku mitandao imeiva makelele, Salamu kamposti sio Seven wanatukana, mimi nampigia, unajisikia ile umepostia. Toka mwambie Salamu sipendi. Niambia hamna. Pigie mwenyewe. Mimi nimekupigia mapenzi yangu mimi na wewe. Hivyo.
Okay.
Mimi ni all weather. Yaani ukisikia mtu katoka anatangaza amegombana na mimi. Amevuka.
Mheshimiwa Rais aliwasimamisha both Diamond na Alikiba. Walikuwa wamekaa meza moja. Sasa sijui na wewe ulikuwepo, sijui kama waliongea au hawakuongea.
Nilikuwepo. Hawakuongea pale. Pale ni buyu buyu. Yaani pale mimi napiga story na Aidani. Wawili tu hivi.
Wamedunia.
Hawa huko ni buyu buyu. Hawaongei wala nini. Lakini in the business way it's not bad.
But Rais hataki hivyo.
Rais anatakiwa ajue Simba na Yanga kukutana ni mpira, mziki hawakutani.
Okay.
Ushanifahamu? Simba na Yanga kukutana uwanjani ndio starehe ya mpira. Lakini wanamziki hawakutani kwenye mic, ni vijembe kuchangamsha industry. Wanakuza as long as wanaheshimiana, mipaka iwepo, kila mmoja awe na sehemu yake ya kufikiria. That's it.
Sasa hivi kuna competition, watu wanampit sana Diamond with Harmonize. Ulisema biashara it's good for Diamond together with Alikiba. Iende huyu shetani ambaye yuko hapa aendelee ili kukuza muziki wa Tanzania. Harmonize yuko sasa hivi. You think it's right?
Anatafuta ugali wake.
So it's okay.
Mwache apambane.
Competition iwepo.
Mwache apambane. Ila si vibaya anachokifanya. Ila leo hii ukitoka huko in reality way, ukitaka kumfananisha nani Harmonize na Diamond, ni kama unafananisha thamani ya Zidane na Lunyamila. That's it. Yule ni mtoto wake. Si ndio? Kwa hiyo ila competition is not bad.
Iwepo.
Iwepo, ndio biashara ilivyo. Hatutaki kupoa. Kuchangamke hivi, akimka piga kijembe hiki, huyu kapiga kijembe hiki. Marekani wanapitiliza, wanapiga na bastola.
Bastola, eh. Sembuse hawa tu vijembe ya Instagram.
Ushanielewa? Hawa ni vijembe tu wanaongea. Muziki una riziki huu.
Na kuigana, utakuta Diamond akifanya hivi, Harmonize anafanya, au yani are you guys okay with that? Yani haiwakeri?
Yaani kwamba ni Diamond anamgezea Hamo au Hamo anamgezea Diamond?
It looks, tunavyoona.
Unaogopa kujibu?
No, yes, lakini tunavyoona ni kama like whatever that Diamond does ni kama tutaona pia kwa Harmonize.
Unaogopa mitandao. Sasa sio mbaya mtoto kumgezea babake, sio mbaya.
Kabisa.
Ila wewe kwa sababu Hamo anamgezea Diamond, wewe ndio unakosea.
Unakosea. Oh, ni business as usual.
Lakini sio mbaya Hamo kufanya anachofanya Diamond is not bad. Yeye anayeona mbaya afanye na yeye.
Mlimuonea?
Hatujawahi kumuonea.
Sema hela nyingi, mmemtoza hela nyingi, which was not fair.
No, ni contract wise. So hajatozwa hela. Amevunja mkataba, alikuwa na haki ya kulipa. Kwa sababu amevunja mkataba, sio kama ametozwa, amekabwa. Mbona hajatozwa nani tuseme, hatujaenda kumtoza Alikiba bwana, tunakudai milioni 500. Hakuwa msanii wetu.
Okay.
But nowadays mimi nasimama kama Tale, nasimama head of Wasafi, lakini ukinitazama pia nasimama pia kwenye industry.
Industry.
Na ndio maana nalia na kilio cha industry. Unaelewa?
Okay, ndio.
Usipatanishe wale vijana, waache wasuguane mpaka asubuhi. Pana changamka. Usiwaweke jukwaa moja nyuma, backstage moja nyuma. Waache kila mmoja akae pake ajione Van Damme. Pana changamka.
Unajua?
Yaani waache waishi maisha ambao wanajiona wao, yani mimi tajiri, mimi tajiri, mimi tajiri.